Mume, simu yako inaita.
Angalia ni nani anapiga. Ni nani?
Injinia Ochu.
Ni mambo ya kazi tu. Ah, ni mambo ya kazi tu.
Mambo ya kazi usiku?
Unajua ilivyo.
Ndiyo, najua. Kuna kitu naona hakiko sawa kwa mume wangu, lakini nataka kuchunguza ili nipate uhakika wa hili jambo. Je, unataka kutoka tena?
Ndio, nina kikao cha dharura.
Una kikao na injinia mwingine, sio?
Ushaanza sasa.
Sijasema kitu, ila usichelewe kurudi.
Usijali, nitawahi kurudi.
Na kuamini sana. Hicho ndio kitu ninachopenda kusikia. Mfuatilie huyo mume wangu.
Madam, una uhakika huyo ndiye mume wako?
Nimesema mfuate tu. Nilidhani hautakuja.
Ningewezaje kukosa?
Endesha.
Bado uko macho?
Sikuweza kulala. Siku ilikuwa ndefu.
Una wasiwasi sana.
Kweli?
Ndio. Umepika nini kipenzi?
Nimepika chakula ukipendacho.
Ndio maana nakupenda.
Unaongea na nani?
Mambo ya kazi.
Umekuwa ukitabasamu kwenye kazi kwa dakika 20 nzima.
Kwa hiyo sitakiwi kutabasamu.
Sijasema hivyo. Kwa nini huyu mwanaume hajatulia kiasi hichi? Nimekuona juzi ukiingia gesti na mwanamke na jana usiku nimekuta meseji zenu za mapenzi.
Umetoa wapi ruhusa ya kunifuatilia? Ina maana nikitoka na wewe unatoka.
Mimi ni mke wako, nina haki ya kusema. Haiwezekani niangalie tu ukinisaliti.
Mimi sina mwanamke yoyote na wala sijaenda gesti na mwanamke. Kama umechoka ndo asema. Unakuwa na wasiwasi kupita kiasi, mke wangu. Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha komenti next.